Onesimo hapa hajafika, anatafuta mtu ambaye ataendana kidogo na Mwateba. Kwa hiyo tulivyoenda Dar es Salaam tukazungumza, kabla hajaenda nizungumze sana habari za Kabigumila. Kwa hiyo tulivyokwenda, ilibidi abaki nyuma makusudi tu akafikeko kwa Kabigumila. Akafikeko. Na mimi huwa sijakataa hilo jambo. Mtu ambaye yeyote hajafika hapa, yani hajaona kama vinatosha, na ruhusu utafute tena. Na ruhusu utafute tena. Kwa hiyo akatoka akaenda kwa Kabigumila. Alipofika akaona, hey, mbona hapa ni kama wenye hela ndio wanaotakiwa sana, na mimi ni mvivu wa kazi, afadhali mchungaji hata kama sifanyi kazi, lakini bado anathamini moyo nilio nao kwa Mungu. Mbona hapa ni kama anapoingia tu mwenye pesa lazima atabiriwe vizuri, ajione amefika mahali sawa sawa. Hata na wewe ulitabiriwa. Mwakani tuko na magari mangapi?
Mwaka ndo huo unaingia.
Hata yeye alitabiriwa mwakani atakuwa na magari matatu.
Mwaka ndo unaingia.
Bwana asifiwe. Biblia inasema pengine magari ya kuchezea watoto, kile magari kabisa kabisa sahau. Amen. Nawaambia watu wa Dar es Salaam mliopo, mnaofuatia kwenye mtandao na mtakao kuja kunifuatilia wakati wowote, Mungu ni njia. Mungu sio maruerue mlionayo. Mungu ni njia, Mungu sio maruerue mlionayo. Yaani Mungu sio vitu mnavyotaka atende. Hata akikuponya kimaajabu, unaendelea kuomba hapa, unaendelea kuomba hapa, kuna uzima ukaingia. Usitarajie kila unachokihitaji kitaingia kimaruerue. Usitarajie kila eneo lingine unataka kuponya akusaidie vitaingia kimaruerue. Uzima wa Mungu uko katika njia aliyotaka upite. Ukikaa eneo ambalo hakutaka ukae, utaumia. Utaumia. Na Mbarikiwa yupo, na Mbarikiwa ni mchungaji bora, sijui ulivyomtaja wewe, na Mbarikiwa wako, Mbarikiwa ni wazima, wako Mbarikiwa wanapendeza, wewe utaumia. Na Mbarikiwa atabaki kuwa Mbarikiwa, na Mungu atabaki kuwa Mungu. Ndio maana nimemwacha Elbert yuko tu anavyotaka kuwa. Ukienda nenda, hujaenda sawa. Kwa sababu nilijua Dar es Salaam, Dar es Salaam, nenda na kiroho chochote na utakatifu wote, Dar es Salaam lazima ikuendeshe. Lazima ikuendeshe. Kwa sababu ukishafika pale, waumini kuna vitu waishasikia Mungu anatenda, wanataka mtu ambaye atavionyesha leo leo. Kama sio leo, ndani ya mwezi mmoja, kama sio mwezi mmoja, mwaka mmoja. Hajaona, amesikia ametokea kuhani Musa. Na wanavurugwa na wahubiri kwa sababu kila mhubiri anakuja na milwelwe, hakuna anayeonyesha njia, kwa sababu iwe Waisraeli au wanadamu mliopo sasa, wasichopenda ni njia ya kufika kwenye kitu unachotaka. Wanataka kitu wanachotaka. Amen. Mimi nikwambie, Mungu ni njia. Mungu ni utaratibu wa kufikia hatua fulani. Kwa mfano, pamoja na kimwili, Mimi ningetamani fuata kimwili changu. Fuata kimwili changu. Fuata. Nimewaagiza kunywa maji zaidi ya mililita 350 kila siku mchana. Hebu nyosha mkono mnaokunywa. Yaani mnaokunywa zaidi ya mililita 350 mililita.
Milita. Sasa na lita ngapi, Pastor?
Nyosha mnaokunywa.
Sawa sawa.
Mnaokunywa, eh?
Lita ngapi? Sijajua milita.
Ni chini ya nusu lita. Hii mililita 350 hii ni kikombe kile. Kikombe vinavyoingia vitatu kwenye lita moja.
Hiyo inafutwa.
Hebu nyosha mnaokunywa zaidi ya mililita 350. Lakini kuna watu ambao hamnywi.